Achia twende kwao. Nyang'anya, piga counter attack waue wao. Nyang'anya, piga counter attack waue wao. Yaani katika soka la wachambuzi ndio wanaongoza pia kuharibu soka la Tanzania, hasa katika kuhalisha product hawa wanani mashabiki. Hawatopita kwa mabeki wa Simba kwa sababu vijana wametulia, wamewekwa benchi. Na huyu kocha ni kocha wa mbinu. Na hii mechi tunaichukulia ni daraja kwenda kupambana na Al Masry ya Misri, kwa sababu tunatarajia mwaka huu kombe la Afrika la shirikisho Confederation Cup tunalileta.
Yes, baada ya dakika 90 kutamatika, Simba anatakata katika uwanja wa ugenini. Mbele yangu hapa nipo na Fidodido, shabiki na kindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Fidodido, habari yako?
Nzuri kabisa.
Mzima wewe?
Mimi mzima wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona umepoa? Matokeo hujayafurahia?
Hapana, matokeo nimeyafurahia vizuri na timu imecheza vizuri na imepata ushindi ambao ni mujarabu kabisa, na mashabiki wa Simba wamefurahia na tumefurahi kwa kweli vizuri sana. Yeah.
Dakika 90 zatamatika, ushindi wa mabao matatu na hat-trick kutoka kwa Steven Desse Mukwala.
Desse Mukwala si jambo la kushangaza. Ni mshambuliaji ambaye ni mzuri na huwa akiwa akitengenezewa nafasi, akipewa nafasi mara kwa mara ana uwezo wa kuonyesha zaidi alivyoonyesha sasa, kwa sababu tumeona wakati anacheza Ghana, Kumasi Asante Kotoko ya Ghana alikuwa akifunga magoli kama haya. Yaani hat-trick amekuwa akipiga mara kwa mara kule Ghana kwenye michuano ya ligi kuu ya Ghana kule alipokuwa anacheza Kumasi Asante Kotoko. Sasa hapa Simba ni kwamba amekuwa anakosa nafasi. Na hii sasa amedhihirisha kwamba yeye ni mshambuliaji ambaye ana target ya goli kuliko washambuliaji wote Tanzania kwa sasa. Yeah.
Katika mchezo wa kwanza mnakutana na Coastal Union katika uwanja wa KMC, sare ya bao 2-2. Leo mmeshinda mkiwa ugenini. Nini kimebadilika?
Mimi nadhani raundi ya kwanza Simba waliwadharau Coast, na hiyo niliongea kwenye interview moja kwamba Simba kama watawadharau Coast mechi itakuwa ni ngumu, lakini kama watawaheshimu Coast mechi itakuwa ngumu, kwa sababu sometimes Coast huwa wanaweka mpira chini kama Simba anacheza ile total football, yani pasi fupi fupi kama unavyoona kama Simba anavyocheza pasi nyingi za nyuma, afu wenzao ndio wanafanyaje, wanakwenda. Sasa kwa muda huu katika mechi hii Simba wamewaheshimu Coast na kucheza mpira vizuri wa malengo wa kutafuta nini, kutafuta ushindi, na kocha amefanya rotation na tumeona rotation imelipa. Yeah.
Kabla ya mchezo maandiko yalikuwa ni mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa nawazungumzia baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema endapo Simba angepoteza mchezo wa siku hii ya leo, basi swala la ubingwa lingekuwa ndo basi tena, hata kama angeshinda dabi. Kwako wewe kama mwana Simba, maandiko kama yale unakuwa unayapokeaje?
Hao wanaotoa maandiko kama hao mimi nawaita flag fans, sio wachambuzi. Na kungekuwa kuna assessment ya wachambuzi, yani afadhali makosa ya marefa kuliko wachambuzi. Yeah, afadhali makosa ya marefa kuliko wachambuzi. Ingekuwa kuna assessment ya wachambuzi. Kwa sababu wachambuzi wengi huwa wanachambua kishabiki, hawachambui kimpira. Aidha wanachambua kimaokoto. Umeona? Yaani anakuwa kapewa maokoto aiponde timu fulani ili ishuke morali watu wake. Lakini akichambua kimpira, mimi nilichambua kuna mechi moja nilichambua kwenye interview Ally Kamwe akanipost. Na kweli matokeo yakaja clear kabisa. Umeona? Ally Kamwe kabisa akajibu kabisa, akakubali. Umeona? Lakini wachambuzi wengi wanachambua kinini, sio kimpira. Wapo wachache, of course, wapo wachache ambao wanachambua kimpira. Lakini wengi wanachambua kimaokoto kwa maana wanaweka ushabiki mwingi au kuna maokoto wanakuwa wamepewa. Ya, lakini kama unachambua kimpira unajua kabisa obviously ikicheza Simba na Coast utaipa advantage Simba. Ila mpira lazima nini? Uheshimiwe. Umeona? Na ndio maana tunachambua in term of percentage. Ukishaelewa maana ya percentage, upate tabu katika kufanya analysis ya mechi yoyote ile.
Kwa hiyo wachambuzi wengi wanapoteza uhalisia wa mechi husika.
Yaani hawachambui katika ile taaluma ambayo inawaweka wakae kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kuchambua. Si waponde, mimi naongelea wale wachambuzi ambao wanachambua kinini kimapenzi. Yani chambua kimpira kwa sababu unajua kabisa kabisa Simba na Coast, Simba kwa katika level ya juu sasa hivi. Wanacheza ligi moja lakini standard ya Simba iko juu kwa sasa. Umeona? Na ndio maana imeongoza ligi kwa muda mrefu. Lakini mtu unakuta Simba hatopata ushindi. Simba asilimia ngapi? Yaani unamuona kabisa anaongea kishabiki. Alafu unamuita mchambuzi. Yaani wanadhalilisha ile tasnia ya uchambuzi. Na ndio maana wakati mwingine mtu unauliza hivi chuo kikuu cha uchambuzi kiko wapi? Mwingine anakuja kwambia mimi nimecheza mpira. Najua ni masuala nini ya mpira, nimecheza mpira na nimesomea ukocha. No, kucheza mpira sio kwamba wewe ndio unaweza kuchambua. Wangapi wanacheza mpira kuchambua hawawezi? Umeona? Lakini ukiangalia kule Uingereza au Ulaya kwa ujumla, mchambuzi unaona kacheza mpira lakini unaonyesha foundation yake. Ametoka sehemu fulani akaenda sehemu fulani akaenda sehemu fulani mpaka akafikia pale kwenye kuchambua. Lakini sisi anaokotwa tu, mtu anavutwa mkono. Huyu ni mdogo wake fulani njoo kwenye redio kachambua. Na anakaa kwa lengo moja kuichambua na kuiponda Simba tu. Yaani kazi yake ni kuiponda Simba tu. Hana jingine. Muulize swali jingine kama ataweza kujibu huyo mchambuzi. Muulize mabingwa wa Angola mwaka juzi nani? Ajui.
Muulize timu kubwa kule Nigeria, ukiachana MC Alger na ile nani Union Sportive Mouloudia Club Alger, kwa maana ya Usu, timu gani? Hajui kama ni JS Kabylie ya Nigeria ambaye alifundisha Abdulhak Benchika. Muulize nani huyu Noma kenda nani wamuita huyu Esomba Onana kaenda timu gani? Hajui. Lakini anangoja Simba itafungwa na Coast. Simba itafungwa na Yanga tarehe 8. Simba itafungwa. Yaani kakaa tu yake maokoto.
Ndio.
Umeona? Sisi wanatuboa, tunataka wachambuzi wachambuzi, hatukatai kukosolewa. Yaani Simba ikosolewe zati kwa sababu ni big team. Simba ni big team, umeona? Ni big brand. Kwa hiyo ndio maana unaona wengine wanajiita wananchi kwa sababu gani? Hivi katika akili ya kawaida ya kuzaliwa, hao wengine sio wananchi. Ni wananchi, lakini unajua ile ni vani mambo ya siasa. Umeona? Lakini Simba ni big team, ni big brand. Kwa hiyo lazima ifanyaje? Watu wa nani waitupie mawe nini, waiongelee mabaya ili kushusha nini ile brand. Lakini obviously imeonekana wazi. Umeona Simba kila mechi inocheza inacheza kwa mechi ya tough. Yaani timu zinapambana. Lakini wengine wakicheza wanacheza kwa relax. Wakiingia kipindi cha kwanza unaona bila bila au moja bila. Kipindi cha pili watu wanalegea. Wanafungwa magoli mawili ajabu ajabu matatu. Cheki Simba unaona kabisa magoli ya halali ngangali watu wanatafuta. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema kwa wachambuzi, tena hii ni rai, walibidi wabadilike. Yaani usije ukaona umekaa kwenye redio na TV pale ukajiona wewe unajua kuliko huku. Kwani wao wametoka wapi? Wengi wamevutwa kutoka huku mtaani. Lakini mtaani kuna wachambuzi ambao wana ubora mkubwa kuweza kuchambua kwenye media.
Ndio.
Umeona, ambao anaweza kusimamia professional kwa sababu wasomi pia wapo mtaani wengi. Sema wao kwa sababu wamewahi kufanyaje kupata ile nani ile chance ya ile nafasi. Lakini ukweli halisi tukae kwenye professional. Kama tunawachambua marefa wanafanya vibaya kibinadamu ambao wao wanaenda kwa movement ya mechi. Wewe umekaa kwenye AC umekaa umenyosha, Simba itafungwa na Coast. Umekaa kwenye IC umelegea pale, Simba itafungwa na Coast. Alafu payment inaingia payroll. Huyo mwajiri pia mimi naangalia waajiri wanaowavuta kwa ajili watu kama hao. Angalia watu ambao wanachambua mpira kiprofessional. Umeona? So unaweka mtu ambaye kazi yake anangoja Simba tu. Simba tu. Umeona? Basi. Sasa hao sisi kwa kweli na redio nyingine sisi na TV tulikuwa hatuzisikilizi. Kwa sababu gani? Mimi siongei kwamba nini, naongea ukweli kwa sababu gani? Kuna redio tukifungua tu Simba itapigwa na timu fulani. Yaani Yanga ukitaja akija Yanga, Yanga itapiga mtu 8. Yanga itampiga mtu 7. Yanga itampiga mtu 7 mbona JKT ametoka draw bila bila. Umeona? Lakini kwenye JKT kasema JKT atakufa 8 na huyo ni mchambuzi wachambuzi kwenye redio naona kwenye TV. Umeona kwenye social media unazoongea hizo, mtu anaongea kabisa. Umeona baadaye anaomba kwani mimi si nilisema tu nilitoa percentage gani umeongea? Percentage umetoa ngapi wewe? Kwa hiyo wanatukera. Hilo kwanza waelewe. Alafu pili, tunawasizia wanawaharibu mashabiki. Kwa sababu gani? Wakae kwenye professional yao ya uchambuzi. Kama tunavyosema marefa. Marefa tunawasema refa amebolonga, refa kahongwa, refa kafanya hivi. Kwa sababu gani? Tunaona kuna makosa marefa wanayafanya. Lakini wachambuzi pia katika soka la nchi hii ya Tanzania, mimi naongea kama Fidodeo TK. Yaani katika soka la nchi wachambuzi ndio wanaongoza pia kuharibu soka la Tanzania, hasa katika kuwalisha product hawa wanani mashabiki. Wanalisha product ambaye ni hopeless kabisa. Yaani product ambayo sio, kwa sababu hakai katika profession. Wengi wao. So wote.
Fido Dido, baada ya mchezo huu mnaenda kukutana sasa katika dabi ya Dar es Salaam. Si Yanga dhidi ya Simba.
Yeah.
Ni salamu kwenda kwa Yanga ambaye jana ametoka kushinda ushindi wa mabao 5.
Marefa akisimama vizuri wakanyooka marefa. Marefa akisimama vizuri akinyooka kuchezea sheria zile 17 za soka, sio za kimaokoto, za kuagizwa na za kuweka mabango kwenye timu 16, timu 8 zote umezidhamini. Kama sio za kuweka mabango yale kwenye timu zote 8 umezidhamini, wanakufa mapema kabisa Yanga Afrika bila tatizo, kwa sababu kuna makosa. Baka akipanda mbele, si Baka ajifanya anaenda mbele. Sasa afu Mpanzu apewe pasi ndefu. Wanyang'anywe mpira afu maana pale tutapiga ile pasi gani? Si wanasema gusa achia twende kwao. Nyang'anya piga counter attack waue wao. Nyang'anya piga counter attack waue wao.
Ndio mnaingia nayo.
Kauli mbiu hiyo sasa wewe unagusa achia. Sisi tukimng'ang'ania tumwachie. Wewe mguse mwachie, wenzao mng'ang'anie. Unaona utamtafuta, utamuona. Sasa sio ukiwachia mpira tu, sisi tunanyang'anya piga counter attack tunawaua wao.
Ni kauli mbiu kuelekea tarehe 8.
Tarehe 8 hiyo kauli mbiu, nyang'anya piga counter attack waue wao.
Watakufa ngapi siku hiyo?
Macho yatawatoka, uogopi imekufa. Sasa hivi kauli mbiu ile ya ubaya ubwela iko inafuka moshi. Sasa hivi wajua kabisa kauli mbiu inafuka moshi. Iko kwenye tanuri tarehe 8. Tarehe 8 waje wajazane uwanjani watashuhudia kambu. Ila marefa sasa simame 17. Si sheria za soka. Umeona? Afu angalie soka litakalopigwa. Hao kina sijui kina nani msimu ujao kombe la ligi ya mabingwa Afrika tunalileta. Kwa hiyo tarehe 8 wala hakuna tatizo na hakuna, na sisi Simba tutajaa kwenye uwanja mapema asubuhi, tutakuja pale kwa Mkapa. Tutajaa mapema kabisa asubuhi tutakuja kwa Mkapa na watashuhudia boli litakalopigwa.
Mapema litakufa jitu.
Nyang'anya, piga counter attack waue wao. Kuishi nayo, weka mpira kati.
Kushinda hibabuji.
Gusa achia, sijui nini achia, wewe achia.
Alafu sisi tukunyang'anye mpira. Mpanzu, Ahoua, Ateba, Mukwala, Waya. Kwa hiyo hapo hakuna cha nani wala nini hapo. Hapo hakuna cha kusema sijui ni Simba watajaa kwa wingi na tumepanga sasa hivi tutajaa kwa wingi. Na wewe wacha tu. Ngoja tuache mambo mengine siri.
Shukrani sana Fido Dido.
Nashukuru, asante sana, Mungu amejalia, tunashukuru sana. Haya, asante.